Maji mara nyingi familia nyingi hukosa mawazo na njia za kufanya pindi jamaa wao wanapougua maradhi ya akili. Hii ni mojawapo ya changamoto zinazokabili watu wanaoishi na maradhi haya, huku baadhi wakionekana tu kuendelea na shughuli zao za kawaida wanapotumia dawa. Mwanahabari wetu Tobias Chanji ameangazia masaibu ya wagonjwa wa akili kaunti ya Kwale na kutuandalia makala haya ambayo atakujia kwenye sehemu yetu ya pili ya taarifa zetu kwenye KTN News. Hiki hapa ni kionjo tu cha makala hayo.
Kuna wale waliosimama tisti na mikoba au mizigo, ila kilichomo kitasalia kitendawili. Hapa ni kwenye kituo cha kuegesha magari, na ukimwona jamaa huyu utadhani kuwa anasubiri kuabiri matatu au kumpokea mgeni, lakini sivyo. Wengine kama huyu naye wakaamua kujilaza hapa. Yuko katika hali isiyokuwa ya kawaida kimavazi na pengine kiafya, lakini hilo halimsumbui. Huyu naye ameamua kufanya kazi. Kwa umbali utamwona timamu jinsi anavyojituma na kutumika, ila ukimpa fursa ya kuzungumza utabaini hali yake halisi.
Today is the sunny day, and then tomorrow also Monday, no, afternoon we.